Mutikama kazi gutire thoko itakoragwo na drama ithe tiguo? Si tumeenda vizuri? Mimi ili nimualike naibu wa rais. Sasa si tuko na mgeni wa heshima ambaye ndiye Deputy President of the Republic of Kenya. Neguo. Na nĩ mwaigua hapa Kiambaa nĩkuo kwarĩ birthplace ya UDA. Githĩ tiguo? Na Kawanjikũ na kĩ? Githĩ tikuo yaciarĩirwo gũkũ? Na ndio Mheshimiwa Naibu wa Rais, tulikuomba kwa hisani yako ukubali tuje tuanzie empowerment program ile ya UDA ya kazi ni kazi, bottom up, hapa Kiambaa, the birthplace of UDA. Kwa heshima sasa nawaomba kwa nderemo, vifijo na makofi tusimame tumkaribishe Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki.
Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ. Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. We mũtũhei muoyo mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake mũtũhei muoyo.
Haya. Thank you, thank you muno. Andu aitu muriega. Andu aitu a Kiambaa muriega. Muriega ringi. Mwi wokuo. Ehe. Bas. Nindakena muno na yangu itakuwa tu machache kwa sababu viongozi wameongea na wageni wengine wametoka mbali, na vile vile akina mama wetu wako hapa, na unajua akina mama sio watu wa kuchelewa, ni watu wa kwenda ndio kutengeneza mambo ya nyumbani. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Kwa hivyo niseme tu mambo mawili. Kwanza kabisa niseme wakati tulikuwa tunazunguka Kenya hii tukiomba kura kwa niaba ya timu yetu ambaye team leader wetu ni President William Ruto, kuna ahadi tulienda tukiweka katika kila sehemu ya Jamhuri ya Kenya. Moja ya hiyo ahadi ilikuwa ahadi ya kusaidia kuweka nguvu sana sana wanabiashara wadogo wadogo na watu ambao wanafanya mambo ya kutafuta riziki ya hapa chini maarufu kama bottom up. Tukasema ya kwamba tungetaka tuhakikishe mama wetu ambao wanafanya kazi sokoni, mama mboga, watu ya bodaboda, watu ya makanga ambao wanatusaidia kutafuta abiria, watu ya matatu. Tukasema watu hao wote tutatafuta mbinu za kuwaweka nguvu ili wapate riziki na pia wafanye biashara ambayo iko na heshima. Na kwa sababu ya hiyo ahadi tuko hapa leo Kiambaa kusaidiana na mbunge wenu Huyu Kawanjiku. Kawanjiku is one of the finest members of parliament in the Republic of Kenya. Na huyu Mheshimiwa Kawanjiku amefanya viongozi wachanga vijana, viongozi chipukizi, wale bado hawana miaka mingi, vijana waheshimiwe, kwa sababu ameonyesha kwamba kuwa kiongozi kijana ni faida. It is an advantage to his constituents. He has the energy, he has the ideas, and he is able to put everybody together. Young people, old people, children, mothers, fathers. Kwa sababu vijana ndio tegemeo ya jamii. So Mheshimiwa Kawanjiku has not disappointed us, has not disappointed the president, he has not disappointed the people of Kiambaa. He's one of the most hardworking members of parliament we have today in our parliament. Na hiyo inaonyesha hata sisi jamii yetu ya Mount Kenya tuko na viongozi wachanga ambao kesho watapanda ngazi toke katika uongozi wa hapa mashinani katika ngazi za kitaifa. Kana teguo. Kwa hivyo Mheshimiwa Kawanjiku, nakushukuru kwa kutuita hapa ili tusaidiane na watu wako wa Kiambaa kuinua wanabiashara wadogo wadogo, kuwaweka nguvu, kuwatia azma, kuwa encourage. Leo biashara yako ni ndogo, kesho itakuwa kubwa. Si namna hiyo? Umeona viongozi wengi wameongea hapa, walikuwa wanafanya mambo madogo madogo. Leo wengine ni waheshimiwa. Huyu Kawanjiku alikuwa anauza mara, na sio hata mara ya ng'ombe, sio mara ya mbuzi, ni mara ya nini? Imagine mtu anauza matumbo ya kuku jamani. Leo ni MP, anakaa mahali rais yako, mahali deputy president yako. Nani kama Mungu jameni? It is so possible for you. It is possible for your son. It is possible for your daughter. It is possible for your brother, for your sister. It is possible for your neighbor. Neguo kana teguo. Kwa hivyo sisi kama serikali kuu ndio umeona tumekazana na program nyingi za kuinua watu wa mashinani. Mumeambiwa ya kwamba katika taifa letu la Kenya, manifesto yetu tulikuwa tumesema wanabiashara wadogo wadogo tutawatengenezea masoko ya kisasa, mahali safi, akina mama zetu, wake zetu, dada zetu wawache kuuzia bidhaa zao kando kando ya barabara wakihatarisha maisha yao na kukiwa na vumbi na uchafu. Hii Kiambu peke yake, kati za zile soko tunajenga Kenya nzima, soko 400, mumesikia soko 25 zinajengwa hapa Kiambu na bado tunaendelea kuziongeza kwa sababu idadi ya watu Kiambu ni idadi kubwa, si ni kweli? Idadi ya Kiambu ni kubwa, kwa hivyo soko nyingi hapa zinajengwa ni kwa sababu tungetaka wananchi wengi wapate mahali safi. Soko ya kisasa iko na mahali pa kuuzia bidhaa, iko na mahali ya baridi, barafu, ili kukiwa jioni na mama ako na nyanya ama kabiji ama sukuma wiki, badala ya hiyo bidhaa ioze, kuna mahali katika kila soko sasa, mahali tumeweka barafu ya kuhifadhi hizo bidhaa, ndio auze kesho, kesho kutwa, wiki mzima, kulingana na vile biashara inaendelea. Si namna hiyo? Hiyo mahali iko na hiyo soko tunajenga iko na barafu, cold rooms, na pia iko na mahali pa akina mama ambao wako na watoto wadogo wakuje na mtu wa kumsaidia kukaa na mtoto kwa hiyo room. Akina mama wote ambao wako na watoto wadogo, mtoto akihitaji lunch Mama anaenda pale anasort out mtoto na lunch. Si unajua lunch ya mtoto mama ndiye amebeba. So ananyonyesha mtoto, anarudi kuuza sokoni.